Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema nchi yake ina asilimia 10 tu ya uwezo wa ulinzi wa anga kujilinda na mashambulizi ya Urusi. Akihutubia wabunge wa Ulaya, Rais Zelensky amesema anatarajia kuungwa mkono pamoja kutoka kwa nchi za Ufaransa na Italia. Matamshi yake yanakuja wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wakifanya mazungumzo ya moja kwa moja nchini Kazakhstan kujadili vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza kuwa serikali yake huenda ikalazimika kujenga bomba la mafuta na gesi kupitia Uturuki badala ya Ukraine kama ilivyo kwa sasa. Akizungumza baada ya kufanya mazungumzo na rais wa Uturuki nchini Kazakhstan kwenye mkutano wa marais wa nchi wa mataifa ya bara la Asia, Rais Putin amesema kuwa uamuzi huo unaweza kusaidia usambazaji wa mafuta na gesi mbali na kudhibiti bei ya bidhaa hiyo muhimu. Rais Erdogan hata hivyo ametetea ushirikiano wa serikali yake na Urusi kama mwanachama wa muungano wa NATO. Rais Putin ametaja Uturuki kama taifa ambalo linaaminika kupitishia bomba la gesi hadi mataifa ya muungano wa Ulaya. Amesema serikali yake itajenga kiwanda cha gesi nchini Uturuki. Rais Putin amesema kuwa bomba hilo la gesi na kiwanda litasaidia sana kudhibiti soko la nishati duniani.
В ходе работы этого хаба, который мы
Katika juhudi za kujenga bomba hilo na kiwanda hicho, kwa pamoja tutakuwa na mfumo wa kusambaza gesi, pia kusaidia kudhibiti bei, kwa sababu swala la gharama ya mafuta na gesi ni muhimu sana. Bei ya sasa iko juu sana, tunaweza kusaidia kupunguza bei hiyo hadi kiwango cha zamani bila mwingilio wowote wa kisiasa.
нормальном рыночном уровне без всяких.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa wingi kulaani jaribio la Urusi la kunyakua maeneo manne ya Ukraine. Azimio hilo liliungwa mkono na nchi 143 huku nchi 35 ikiwa ni pamoja na Uchina na India yakikosa kushiriki. Hata hivyo, mataifa ya Kiafrika yaligawanyika wakati wa kura hiyo. Mataifa 19 kati ya mataifa yaliyosusia kura hiyo ni mataifa ya Kiafrika, ikiwemo taifa la Eritrea ambalo lilikuwa limepiga kura kupinga azimio la Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mataifa mengine ya Afrika ni pamoja na Burundi, Ethiopia, Rwanda, Sudan, Sudan Kusini, Tanzania na Uganda, huku balozi wa Djibouti akikosa kuhudhuria kikao hicho cha Umoja wa Mataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya na Somalia ziliunga mkono azimio hilo la Umoja wa Mataifa la kulaani matendo ya Urusi nchini Ukraine. Kiongozi wa muungano wa NATO Jens Stoltenberg amesema kuwa azimio hilo limetuma ujumbe muhimu kwa serikali ya Urusi.
The vote in the UN was a clear condemnation of the illegal of Ukrainian territories and clear call on Russia, President Putin, to reverse his decisions and respect the territorial integrity of Ukraine.
Kura katika Baraza la Umoja wa Mataifa kulaani uamuzi wa Urusi wa kunyakua maeneo kadhaa ya Ukraine ilikuwa ya uwazi, mbali na kutoa wito kwa Rais Putin kubadilisha maamuzi yake na kuheshimu uhuru na mipaka ya taifa la Ukraine.
Territories and call on Russia, President Putin, to reverse territorial integrity of Ukraine.
Wakati huo huo, rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesema kuwa taifa lake limepata asilimia 10 pekee ya kinachohitaji ili kukabiliana na mashambulio ya anga kutoka kwa wanajeshi wa Urusi. Rais Zelensky ameiambia bunge la Ulaya misaada zaidi kutoka kwa serikali ya Ufaransa na Italia. Tangazo hilo limejiri baada ya Ukraine kupokea vifaa vya kukabiliana na mashambulio ya anga kutoka Ujerumani, huku serikali ya Marekani ikitangaza kuwa itaipa jeshi la Ukraine vifaa na makombora ya kurushwa kutoka ardhini ili kukabiliana na mashambulio hayo ya anga. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht ameelezea umuhimu wa mkataba huo.
Damit kommen wir unserer gemeinsamen Verantwortung für die Sicherheit einzustehen gemeinsam nach.
Hii ni hatua ya pamoja na wajibu wetu wa kulinda usalama wa bara letu, na tunafanya hivi kwa kuchangia rasilimali ili kuwafikia malengo ya kisiasa, kiuchumi, mbali na kuwa na usawa katika mifumo ya teknolojia, na hivyo kuziba mwanya uliopo katika mifumo ya ulinzi wa anga kutoka ardhini.
Und dies tun wir dadurch, dass wir unsere Ressourcen bündeln und so politische, finanzielle und auch technologische Synergieeffekte zu erzielen und so den europäischen Pfeiler im Bereich der Boden- und der Luftverteidigung spürbar zu schließen. Wir sparen Kosten mit der Beschaffung.
Mkuu wa masuala ya nchi za kigeni wa Muungano wa Ulaya Josep Borrell ameonya utawala wa Moscow kuwa wanajeshi wake wataangamizwa na wanajeshi wa mataifa ya Magharibi ikiwa Rais Putin ataidhinisha utumizi wa silaha za nyuklia dhidi ya Ukraine.